Wanariadha wa kike wamewataka wanaspoti wenzao na wanawake kwa jumla kutafuta usaidizi katika asasi za kiserikali au mashirika ya kijamii iwapo wanapitia dhulma ya kijinsia. Wakizungumza wakati wa mashindano ya ukumbusho wa hayati mwanariadha Agnes Tirop iliyofanyika katika eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi, wanariadha hao ambao wengi walimfahamu kwa karibu sana Agnes waliapa kutolegeza kamba katika vita dhidi ya dhulma ya kijinsia. Agnes Tirop ambaye alikuwa bingwa dunia katika mbio za nyika mwaka 2015 alipatikana akiwa ameuawa nyumbani kwake mjini Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Oktoba mwaka 2021 kwa kile kinadaiwa kuwa ni dhulma ya kijinsia.
Yenye imenifanya nikimbie hii race ni Agnes. Sikuwa na mpango yote ya kukimbia race in between. Then kwa sababu ilikuwa memorial ya Agnes, hata nimefika hapa nilifeel hiyo uchungu. Kabla tuanze race, kuna gari ilikuwa inapita, nikaona hiyo picha yake.
Tusinyamazie because this thing ina happen because tunanyamaza. Tukispeak up hii kitu haitafanyika tena. Ilikuwa uchungu sana mpaka hata sasa, mpaka saa hii hiyo kitu ijaisha. It's still painful in our heart kwa kupoteza mmoja wetu ambaye ni Agnes Tirop, na alikuwa mtoto mdogo, msichana mdogo. Sasa angekuwa star katika nchi yetu ya Kenya.